Roho ya unyenyekevu ndio kichwa cha somo cha siku ya leo. Biblia inasema hivi: basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwisha yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Roho ya unyenyekevu. Haleluya.
Amina.
Unyenyekevu ni dawa ya mambo mbalimbali mengi ambayo yanamzuia mwanadamu yoyote, mtu yeyote asisonge mbele, mtu yeyote asiwe na mafanikio. Unyenyekevu ni dawa, unyenyekevu ni tiba, unyenyekevu ni jawabu. Haleluya. Ukitaka Mungu akuinue, nyenyekea. Ukitaka watu wakukubali, nyenyekea. Ukitaka watu wakusaidie, nyenyekea. Ukitaka kwenda mahali popote, nyenyekea. Ukitaka kuwa mtu wa aina yoyote, nyenyekea. Ukitaka uwe rafiki wa Mungu, nyenyekea. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili yeye awakweze. Ili yeye awakweze. Kukwezwa maana yake ni kuinuliwa. Sasa kuinuliwa huko, kuinuliwa kwa namna mbalimbali, sehemu mbalimbali. Unaweza ukainuliwa kwenye huduma, ukawa mwimbaji ambaye sio wa kawaida. Unaweza ukainuliwa kwenye utumishi, ukawa mtumishi ambaye sio wa kawaida. Unaweza ukainuliwa kwenye biashara, ukawa mfanya biashara sio wa kawaida. Unaweza ukainuliwa kwenye kilimo, ukawa mkulima sio wa kawaida. Unaweza kuinuliwa kwenye uzao, ukawa mzazi ambaye sio wa kawaida. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ili yeye awakweze.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Binadamu yoyote mwenye kiburi, mtu yoyote mwenye kiburi, mtu yoyote mwenye jeuri hafanikiwagi. Roho ya kiburi nayo inapopandwa, inapoingia ndani ya mtu, inaenda kuzuia kufanikiwa kwa mtu, inaenda kuzuia kibali cha mtu, inaenda kuzuia pesa za mtu, inaenda kuzuia na kuharibu kila kitu. Roho ya kiburi.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Roho ya unyenyekevu ni roho ambayo ikikaa ndani ya mtu inamfanya mtu aende safari ndefu sana ya kimaisha na kimaendeleo.
Amina.
Hakuna mtu anayenyenyekea akachukiwa mahali popote pale, hayupo.
Amina.
Hakuna mtu mnyenyekevu akakosa kibali machoni pa watu, hayupo.
Amina.
Hakuna mtu mnyenyekevu akakosa kibali mbele za Mungu, hayupo.
Amina.
Hakuna mtu mnyenyekevu akakosa kibali mahali popote, hayupo.
Amina.
Unyenyekevu ni dawa.
Amina.
Unyenyekevu ni dawa. Unataka kuendelea sana, ingiza roho ya unyenyekevu ndani yako.
Amina.
Unataka kufanikiwa sana, ingiza roho ya unyenyekevu ndani yako. Unataka kwenda mbali kimaisha, ingiza roho ya unyenyekevu ndani yako. Unataka kibali kwa watu, ingiza roho ya unyenyekevu ndani yako. Unataka kuishi na Mungu, ingiza roho ya unyenyekevu ndani yako. Unyenyekevu ni dawa.
Amina.
Unyenyekevu ni dawa. Unataka upendwe na mume wako, nyenyekea.
Amina.
Hakuna mwanaume anayependa mwanamke mwenye kiburi, hayupo.
Amina.
Hayupo.
Amina.
Ndio maana wanawake, jambo la kwanza waliloelekezwa kwa waume zao, enyi wake watiini waume zenu kama vile kumtii Kristo.
Amen.
Yaani mlinganishe mume wako na Yesu. Ndio maana ya kama vile kumtii Kristo, tii mume wako. Kutii ni kunyenyekea.
Amina.
Maana yake katika kila jambo uwe mnyenyekevu kwa mume wako. Alafu wanaume baadaye wanaambiwa, enyi waume wapendeni wake zenu kama vile kanisa. Yaani unavyoliona kanisa ndivyo uwe unamuona mke wako. Kama unavyolipenda kanisa la Mungu, kama unavyopenda kazi ya Mungu, kama unavyopenda shughuli zozote za kimungu, ndivyo unavyotakiwa kumpenda mke wako. Anasema kama Yesu alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili ya kanisa, ili kumletea Mungu kanisa lililo jema, ili kumletea Salama, ili kumletea Mungu kanisa lililo la tofauti. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Upendo ni unyenyekevu ni dawa kila mahali. Unyenyekevu hautakiwi kuwa kwa wanawake peke yake na kwa wanaume, kwa sababu Mungu anasema nyenyekeeni, sio wanawake, wanadamu, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili apate kuwakweza. Sikiliza, Biblia inasema Mungu wapinga wenye kiburi. Ukiwa una kiburi, wewe ni adui ya Mungu. Petro hiyo hiyo sura ya 5 hiyo hiyo na mstari wa 5. Maneno ya Mungu yanasema vivyo hivyo vijana wawatii wazee, maana ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Mungu huwapinga wenye kiburi, alafu anawapa wanyenyekevu neema. Hawapi wanyenyekevu wenye kiburi. Ukiona ndani yako kuna roho ya kiburi, jishughulishe kuipiga, jishughulishe kuiondoa, jishughulishe kujitenga nayo. Roho ya kiburi inakutenga mpaka na Mungu. Roho ya kiburi haikutengi na wanadamu peke yake. Roho ya kiburi inakutenga na maendeleo. Roho ya kiburi inakutenga na pesa. Roho ya kiburi inakutenga na kila jambo jema. Roho ya kiburi sio roho salama. Roho ya kiburi ni roho ambayo inatoka kwa shetani. Na shetani akishaiweka ndani ya mtu, kazi yake ni kumwendesha yule mtu ili asipate kufanikiwa, ili asipate kibali, ili asipate kuendelea, ili asipate chochote kile. Roho ya kiburi ikishaingia ndani ya mtu, inaondoa pesa, inaondoa maendeleo, inaondoa mafanikio, inaondoa kibali, inaondoa kupendwa, inaondoa kila kitu, inatengeneza uadui na watu. Roho ya kiburi ni roho inayotengeneza uadui na watu na uadui wa Mungu, kwa sababu Mungu anawapinga wenye kiburi. Biblia inasema na kiburi cha uzima wala hakitokani na Mungu, wala hakitokani na Baba, bali chatokana na dunia, na dunia hii inapita pamoja na mambo yake yote. Hebu sema kiburi cha uzima. Biblia inasema hakitokani na Mungu. Haleluya. Haleluya. Kama kiburi hakitokani na Mungu, kinatokana na nini? Kinatokana na watu. Baba wa kiburi ni Ibilisi. Ibilisi akiweka kiburi ndani yako, kuna vitu anataka kukutenga na wewe. Kuna vitu anataka kukufarakanisha navyo. Kuna mtu anataka kukufarakanisha naye. Kuna mtu hataki uwe rafiki yake. Kuna vitu hataki uwe rafiki yake. Kuna mahali hataki uende. Kwa sababu ukijivika roho ya unyenyekevu, watu watakupenda. Ukijivika roho ya unyenyekevu, kila mtu atakutamani. Ukijivika roho ya unyenyekevu, watu watakusaidia. Ukijivika roho ya unyenyekevu, utafanikiwa. Kwa sababu wanaotengeneza mafanikio kwa watu ni wanadamu. Na wanadamu wakikukataa, utafanikiwaje? Isaya 60:11 inasema na watu, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Mungu atakuletea utajiri wa mataifa kupitia watu. Kama wewe umefarakana na watu, Mungu anamtumia nani kukuletea utajiri wa mataifa? Bwana Yesu asifiwe. Mungu atamtumia nani kukuunganisha wewe na wafanyabiashara wakubwa? Mungu atamtumia nani kukuunganisha wewe na wakulima wakubwa? Mungu atamtumia nani kukuunganisha wewe na watu wenye pesa, na watu wenye vyeo, na watu wenye neema? Atamtumia nani? Anawatumia watu. Ndani ya watu lazima uwe mnyenyekevu. Ili watu wakukaribishe lazima uwe mnyenyekevu. Ili watu wakupende lazima uwe mnyenyekevu. Unyenyekevu unaondoa vitu vingi kwenye maisha ya watu. Unyenyekevu umeondoa vitu vyema kwenye maisha ya watu. Unyenyekevu umenyang'anya baraka za watu kwenye maisha ya watu. Unyenyekevu, kukosa unyenyekevu umenyang'anya vitu vingi sana. Umepoteza vitu vingi sana. Angalia hata mtoto asiyenyenyekea kwa wazazi wake kama anapata huduma anazostahili. Angalia mtoto mwenye kiburi kwa wazazi wake kama anahudumiwa anavyostahili. Hebu sema unyenyekevu ni dawa. Sema unyenyekevu ni dawa. Sema unyenyekevu ni dawa ya kila jambo, ya kila kitu, kila mahali. Si kuna wale watu wanaenda hospitalini wanaumwa kabisa. Mtu anaumwa ni mgonjwa, anapokeana na madaktari. Wewe si unakufa baadaye wewe au? Eti Si unakufa baadaye wewe. Yule wa kukusaidia kuimarisha afya yako unaleteana naye shida. Wewe lazima ufe baadaye.
Amina.
Yamkini hapa kuna ndugu zenu hapa walikufa wamedungwa masindano tu. Oh, huyu ngoja nimpundike kwinini hapa ambayo haijachanganywa na maji hata kidogo. Unakandamizwa kwinini moja ya kwanza inaziba masikio, dishi linayumba. Ya pili umeondoka. Kwa nini? Umeleta kiburi kwa madaktari, umeleta kiburi kwa matabibu, watu wa kukusaidia wewe afya yako ipate kurudi katika hali yake. Unaleteana nao shida, wanakuacha. Haleluya. Yesu asifiwe. Anasema Mungu anawapinga wenye kiburi, wanyenyekevu anawapa neema. Ushawahi kuona watu wamekaa kwenye maombi, Mungu tunaomba neema, Mungu tunaomba neema, neema yako Bwana, neema yako Mungu. Kuomba neema ni kitu muhimu sana, lakini Mungu anatoaje neema? Kwa wanyenyekevu. Kumbe roho ya unyenyekevu ndio inaovuta maisha ya neema kwenye maisha ya mtu. Mungu anawapa neema wanyenyekevu. Wasio wanyenyekevu Mungu hawapi neema, hawapati neema. Wanyenyekevu roho ya neema inakuwa juu yao kwa sababu Mungu anaiachilia. Wenye kiburi roho ya neema inaondoka juu yao. Kwa hiyo kuomba neema ni jambo jema sana mbele za Bwana, lakini neema inapatikana kimaandiko. Mungu anawapa wanyenyekevu neema. Neema ni kustahilishwa hata kama hustahili.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani kustahili maana yake kuna jambo ulikuwa hustahili wewe, lakini kwa sababu neema ya Mungu iko juu yako, watu wanasema hata huyu anafaa. Mbona hata huyu anafaa? Mbona hata huyu yupo? Mbona hata huyu tuko naye? Lakini Bwana anatafutiwa mtu mwenye elimu, hata huyu tuko naye, mbona kazi zote amefanya, mbona anafanya, mbona anaweza. Yaani mtu ukishakuwa na neema ya Mungu juu yako, mahali popote unaonekana unastahili, mahali popote unaonekana unafaa, mahali popote unaonekana bora yeye. Haleluya. Mungu alimpa Yusufu neema machoni pa Farao. Yusufu anamwambia Farao, tafuta mtu mwenye akili, muweke juu ya mambo yote, awe anakusanya chakula, awe ananunua chakula. Farao anamwambia hii kazi nakufaa wewe, sina mtu mwenye akili kama wewe. Haleluya. Usifikiri Farao alikuwa hana watu wenye elimu ya juu katika ufalme wake, walikuwepo, lakini juu ya Yusufu kulikuwa kuna neema ya Mungu. Akaonekana anastahili sana ile kazi kufanya yeye, hata kama hakusomea, na Biblia haisemi kwamba alisomea, lakini alionekana anafaa. Mahali popote pale anapohitajika mtu, na wewe upo. Haijalishi una ile elimu inayohitajika, haijalishi una ile elimu, neema ya Mungu iko juu yako. Wanasema hata huyu anaweza, hata huyu atafanya, hata huyu ataenda, hata huyu atafanya, hata huyu, hata huyu, kwa sababu ya neema ya Mungu iliyoko juu yako, kwa sababu ya roho ya unyenyekevu ambayo iko ndani yako.
Amina.
Huu mwaka sio mwaka wa kuinua kiburi na kutembea na kiburi. Piga kiburi pembeni kabisa. Huu mwaka ni mwaka wa kutembea na roho ya unyenyekevu na roho ya neema, kwa sababu Mungu ameufanya uwe mwaka wa kuzaa na kuongezeka. Hayupo tasa ndani ya huu mwaka.
Amina.
Haleluya. Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Nilikufundisha kuna utasa wa rohoni, utasa wa mafanikio, utasa wa maendeleo, utasa wa kibiashara, utasa wa pesa. Utasa ni roho, inaitwa roho ya utasa. Biblia inasema hapata kuwa mwenye kuharibu mimba wala aliye tasa katika nchi yako. Haleluya. Haleluya. Maana yake utasa hautokani na Mungu. Isaya 66 mstari wa 9 unasema, je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Je, mimi nizalishaye nilifunge tumbo? Asema Bwana. Maana yake hausiki. Elimu yoyote isiyozaa ni tasa. Huyo mtu ana roho ya utasa katika elimu. Amefungwa kifungo cha utasa, amesoma vizuri, amemaliza vyuo, ana digrii zake za kutosha. Haleluya.
Ana masters yake, yuko tu anazunguka zunguka mtaani. Tunaishi naye maisha ya kawaida kana kwamba ni darasa la pili mwenzetu kabisa.
Amina.
Katafuta kazi imeshindikana, kaenda kila mahali imeshindikana, ameamua kuishi hayo maisha, lakini ana elimu ambayo kwa kweli anaweza akaajiriwa mahali popote pale, iwe ni ndani ya nchi, iwe ni nje ya nchi, anaweza kuajiriwa. Lakini nini kinamfanya huyu mtu elimu yake isizae matunda kwenye maisha yake? Roho ya utasa ikikaa juu ya elimu, unaweza ukasoma lakini usije kuajiriwa, lakini hiyo elimu isije kukufanikisha, na unaweza usisome kabisa.
Amina.
Wanasema okay, anasoma, asome, si watoto wetu hawajasoma, yeye mtoto wake ndo anasoma, tuone kama atasoma. Unapigwa na roho ya utasa wa elimu. Elimu haizai. Utasoma, utaenda, watakusomesha kwa tabu na shida, mwisho wa siku utakuwa mwanakijiji kama wanakijiji wengine. Haleluya. Kuna utasa wa mafanikio, kuna utasa wa maendeleo, kuna utasa wa biashara. Biashara haitakiwi iwe mzigo kwenye maisha yako.
Amina.
Biashara inatakiwa iwe neema kwenye maisha yako. Unaowaona wameajiri wengine wote, ile ni biashara. Sawa?
Amina.
Ukienda kuajiriwa serikalini, ile ni biashara ya serikali. Yaani wao inawalipa mpaka kukulipa wewe. Ndio maana biashara yako ikikulipa vizuri, unatafuta watu wa kuwaajiri wakusaidie kwenye biashara, uwe unawalipa. Wao kwao sio biashara, wao kwao ni waajiriwa. Mwenye biashara ni wewe. Yaani inakulipa mpaka umeona sasa ili nikuze, nistawishe biashara yangu, niajiri watu. Kwa sababu kuna mahali bidhaa zinahitajika. Siwezi kwenda kule na kule na kule na kule. Nitafute vijana 5, nitafute vijana 6. Huyu awe anaenda huku, huyu awe anaenda kule, huyu anaenda kule. Biashara ndivyo inavyotakiwa iwe. Na kama inakuwa mateso, kuna utasa kwenye biashara. Ndio maana biashara haizai. Utasa uko kwenye tumbo la uzazi tu, utasa uko kwenye maeneo mbalimbali. Unaweza ukapigwa utasa kwenye mikono, mikono ikawa inashika pesa kabisa, pesa nzuri kabisa. Hebu sema nzuri, sema tena nzuri, lakini ukawa huna maendeleo yoyote.
Amina.
Jesus, lover of my soul, Jesus, I will never let you go. You've taken me from the